Jamii zinazoishi mpakani mwa kaunti za Meru na Isiolo zimetia saini mkataba wa amani unaolenga kusitisha vita kati yao. Visa vya mauaji na wizi vimekuwa vikiripotiwa wakati wa mashambulizi kati ya jamii hizo za Meru, Samburu na Somali ambazo zimekuwa zikizozana ama zimekuwa zikizozania mifugo na lishe.
Katika juhudi za kusitisha vita vya mara kwa mara, jamii zinazoishi mpakani mwa kaunti za Meru na Isiolo ziliafikia kuweka tofauti zao kando na kutia saini mkataba wa amani.
Wizi ya mifugo, watu wanakosana kwa malisho, ngamia anaingia kwa mashamba za watu, vile vile wizi inatokelezea pale, mtu anawawa, wengine wanafanya revenge, wanaua wale watu ambao hawakuwa na hatia. Hivyo mambo kama hiyo ilikuwa imetendeka, tukatembea na interfaith committees, peace committees, grazing committees, village elders, chiefs, hizo zote tukasema tuache yale ambayo yalipita na tuanze sasa chapter mpya.
Wito wa ushirikiano kati ya maafisa wa usalama na wakaazi pia ulisheheni wakati wa mkutano huo uliofanyika katika eneo la Ndumuru katika kaunti ya Meru.
Chief, nyayo za mifugo walioibiwa zikifika kwako ni jukumu lako. SEC ni jukumu lako. Kikosi cha usalama cha area hiyo ni jukumu lenu. Clan elders, mtachukua responsibility.
Sisi tungependa grazing committees muwe active. Mtu ambaye anakuja anachunga Meru ama anachunga Isiolo, committee zote mbili lazima zijue hiyo watu, ili wakati kumetokea shida yoyote tujue shida hiyo imetokea wapi.
Hakikisho hilo likijiri huku viongozi wa eneo hilo wakiwataka maafisa wa usalama kushughulikia visa vya utovu wa usalama upesi.
Juzi hapa siku 3 zimekwisha, kulikuwa na milio ya bunduki, kulikuwa na bwana kamishna na watu ambao walikuwa wanataka kuchukua ng'ombe hapa Mutuati saa 8 usiku. Hiyo ripoti ilipelekwa Kamwelile police station the same time, lakini walipoenda waliambiwa hiyo mambo tutaangalia kesho asubuhi. The timely reaction we are talking about ni gani?
Wakaazi wameraiwa kudumisha amani na kuasi mila na desturi zilizopitwa na wakati kama vile wizi wa mifugo. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.